Naam, habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufuatia video zetu, kama unahitaji kupata video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukufundisha wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwamba nataka video kuna namba 07 13 72 87 36, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Leo nimeweza kusogezea sababu ya uboo kupinda wakati unapokuwa unatombana na mwenza wako au mke wako. Kuna sababu kubwa ambazo zinapelekea au kuna sababu mojawapo pia ambayo inapelekea uboo kupinda wakati unapokuwa unatomba uke wa mke wako. Tufahamu wazi kwamba katika swala la kufanya tendo la ndoa, tufahamu kwamba sio vita wakati unapokuwa unatombana. Kuna wanaume wengi wanaamini kwamba kutomba haraka haraka ni sifa au kutomba kuma kwa kupambu kama vile unashindana ni sifa, lakini fahamu kabisa ni sababu mojawapo ambayo inapelekea uboo kuweza kupinda wakati unapokuwa unatomba, kwa sababu kipindi ambacho unakuwa unapampu haraka haraka inaweza kupelekea ukawa umechomoa zaidi. Kwa hiyo unapokuwa chomeka inachomeka sehemu ambayo sio sahihi, alafu ikapelekea uboo kuweza kupinda. Na pia kama haupo makini zaidi unaweza kumfira mwanamke na kwa bahati mbaya akapiga kelele kama hajawahi kufira. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba sababu mojawapo ambayo inapelekea uboo kupinda ni kupampu haraka haraka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa usifanye kama vile unakomoa mke wako, fanya kama vile mapenzi ni furaha, usifanye kama vile unakomoa mwanamke, na hali hiyo itapelekea mwanamke kuwa anapata maumivu. Utaona mwanamke anapiga kelele, utahisi kwamba huyo mwanamke anapata raha, lakini fahamu kabisa huyo mwanamke atakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna haja ya kufanya mapenzi kama vile ile hali ya kupata nyote kwa pamoja furaha, sio kwamba mmoja ndiye anapata raha mwingine anapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hakikisha una pampu kama vile mpo katika tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea uboo kupinda ni kwamba kuchomoa uboo wakati unapokuwa umemwaga bao la kwanza. Tufahamu wazi kwamba bao la kwanza kwa wanaume wengi wanawahi kufika kileleni kwa sababu wanaanza na staili ambazo sio sahihi kuanza nazo. Mfano, unakuta mwanamume anaanza na staili ya chuma mboga ili hali ni bao la kwa, ni staili, yani ni mwanzo wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo fahamu kabisa ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanaume kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa ni sababu ambayo tunaweza kusema kwamba inapelekea uboo kuweza kupinda, kwa sababu unapochomoa uboo wakati umemaliza kukojoa, unapotaka kuingiza utaona uboo kama vile umelegea. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea uboo kupinda wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jiepushe sana kuweza kufanya hii sababu, kwa sababu inaweza kupelekea mwanamke akakuona kwamba hauna nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii sababu ni vema zaidi kuweza kuiepuka ili usiweze kupata fedhea hapo baadaye wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine ni kwamba mwanamke kukalia uboo alafu akaanza kukata mauno. Kuna sababu hii huwa inapelekea wanaume wengi ambao hawasimamishi uume kwa ukakamavu, kwa sababu kuna wanaume wengi ambao wamejichua kwa kutumia mikono, vidole, kwa hiyo inapelekea misuli ya uume kutokakamaa zaidi. Kwa hiyo mwanamke anapokalia uboo alafu akawa anaukatikia, inapelekea uboo kuweza kupinda zaidi. Hakikisha unaweza kupata hizi video mbalimbali za staili ili uweze kujifunza zaidi, au kwa ushauri zaidi unicheki WhatsApp.